Tamko la kutokula chakula kwa sababu moja.
Hapa ni kwenye kijiji cha Ugoro kilichopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo umepumzishwa mwili wa mzee Elisa Sumari ambaye alifariki dunia baada ya kudaiwa kwamba aliuawa na watu wasiojulikana. Sasa baada ya maziko yake tumekutana na wazee wa ukoo kwa maana ya Washili ambao wao wametoa matamko mbalimbali na mojawapo ni kutokula chakula cha aina yoyote kwenye msiba huu. Tumeona mmetoa tamko kwamba hamtakula kwenye msiba wa mzee Elisa Sumari. Kwa nini?
Tumetoa hilo tamko kwa sababu tamko la kutokula chakula kwa sababu moja. Kwanza, mtu akiuawa kwa mazingira yasiyofahamika, sisi kama viongozi wa ukoo ambao tumekabidhiwa dhamana na viapo, hatuli chakula pale, kwa maana tuna mpango wa kwenda kutafuta mtu wetu aliuawa kwa vipi.
Hamtakula kabisa.
Tutakula hata maji yenyewe hatuguzi.
Chakula kimeandaliwa lakini
Si tunaomba watu wengine wote waendelee kula, lakini kama sisi viongozi tuliokabidhiwa fimbo au tukabidhiwa dhamana ya kuongoza watu hatuli.
mtaenda kuwatafuta waliohusika na mauaji ya mzee Elisa wapi?
Sisi tunajua kimila tunaweza kutafutaje, maana tuna chungu. Tunaweza tukafuta kwa kutafuta kwa kupasua chungu ili mtu yule ajitokeze kuwa ndiye alifanya hilo tukio.
Lazima tutafute wauaji, kwa sababu si mara ya kwanza ili boma kuingiwa na msiba kama huu, na mtu mwingine alishakufa kwa namna hii, huyo ni wa pili na kulikuwepo na watatu. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua kujua kwamba hao watu kwa nini wafe tena, wakifia ndani wanapigiwa ndani ya nyumba yao, ndani ya nyumba yao, na wanapigwa mpaka wanakufa. Ndio si jambo la kushangaza kabisa.